Tusijifungie, tutengeneze kanuni zetu, halafu tuwatweze nguvu nyinyi mtumie kile ambacho tumekiandaa. Madhali tutatumia kwa pamoja, basi hebu tujadiliane kwa pamoja, tuseme hichi ndio tunachokihitaji kitatufaa katika kutekeleza shughuli zetu za uhaulishaji wa ardhi. Kwa hivyo hiyo ni sababu moja ya msingi ambayo imetufanya tuwaite kwamba sisi tushatayarisha rasimu hii. Hebu wenzetu tuchangie maoni yetu, tuone kipi kinatufaa katika hichi tulichokiandaa, kipi hakitufai na sababu gani, ili tupate kanuni ambazo tutaweza kuzitumia kwa pamoja kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi. Lakini sababu ya pili kubwa ni kwamba haya ni maelekezo ya katiba yetu ya Zanzibar, kwamba kila jambo ambalo linafanyiwa maamuzi, jambo linalowahusu wananchi, basi lazima wananchi washirikishwe. Kifungu cha 17 cha katiba yetu ya Zanzibar kinaelekeza hivyo. Kwa hivyo isingekuwa vyema jambo kama hili kubwa linalogusa wananchi kwa kiasi kikubwa, sisi tukae tuamue wenyewe. Kwa hivyo tumetayarisha rasimu hii, tusaidiane mawazo, mseme wapi pako vizuri, wapi pako vibaya, tuparekebishe. Hatimaye sasa tukikubaliana kwamba hichi ndicho tunachokubaliana, tutakitumia kwa pamoja, kitaweza kutuongoza vizuri katika zoezi la uhaulishaji wa ardhi. Tunafahamu kwamba uhaulishaji wa ardhi ni moja ya mazoezi muhimu sana katika nchi yetu. Ni muhimu kwetu sisi watu wa ardhi, Wizara ya Ardhi na taasisi zake, lakini pia ni muhimu sana kwa wenzetu masheha, ni muhimu sana kwa wenzetu ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za halmashauri, ofisi za mufti, kamisheni ya wakfu, mawakili wa kujitegemea, mawakili wa serikali, wawekezaji na wengineo wengi. Ni mazoezi muhimu na hayawezi kusita, lazima yataendelea tu, kwa sababu shughuli hizo zinagusa uchumi, zinagusa maisha ya watu. Huyu kapata uwezo, kanunua kutoka kwa mwingine. Sheria zinataka tuhaulishe ili uweze kupata uhalali mzuri ambao utakuwa hauna usumbufu. Mtu akiwa na chake ni chake tu, mbele ya Mwenyezi Mungu kitu hicho ni chake. Lakini kama huna nyaraka vizuri, maanake unaweza ukapata tabu chako kweli, lakini unaweza ukapata tabu na chako kwa sababu hujaandaa nyaraka zako vizuri. Kwa mfano, ukinunua ikawa siri yako wewe na aliyekuuzia, Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba kile kitu ni chako kweli, umenunua. Lakini kama huna makaratasi yalokaa vizuri, mahakama kwa mfano haikuwepo wakati wewe unanunua. Jaji au hakimu anayesikiliza shauri lako ulilolalamika wewe hakuwepo wakati wewe unanunua. Mwenyezi Mungu alikuwepo, lakini jaji yeye kama binadamu hakuwepo. Atahitaji vielelezo kuthibitisha kwamba kweli kitu hichi ni chako. Na hivyo ndo akiba ya maneno tunaopeana kwamba hebu tuweke mambo yetu vizuri, kwa sababu hao tunaotegemea kwenda kufanya maamuzi katika ngazi ya kidunia hii, wao hawakushuhudia wakati sisi tunafanya hii miamala. Sasa hebu tuwajengee mazingira mazuri waweze kufika pahala wathibitishe na waamini kwamba kweli mimi Musa kitu hichi nimekinunua kutoka kwa Sheikh Abubakar. Sasa tukiwa tuna nyaraka, na nadhani Sheikh tutakuomba kidogo tupe kidogo Mwenyezi Mungu masuala ya mikataba katika mchango wako tutakuomba kidogo utugusie huko. Kwa sababu dini pia hizi zinatuelekeza kwamba hebu tuweke vizuri mambo yetu, tusifanye tu alafu ikafika wakati tukasema tunamwachia Mungu tu. Tuweke vizuri, tupambane kutaka haki zetu. Sasa ni zoezi moja muhimu sana na limekuwa lina changamoto nyingi. Maeneo yetu mingi kama tunavyojua hayajapimwa, hayana hati rasmi za wataalamu wa ardhi. Ni maeneo ambayo tumekuwa tuna rithi, pengine tumepewa hiba na wazee wetu miaka mingi sana. Sasa kuthibitisha katika maeneo hayo ni kazi kubwa. Kwa hivyo tumejaribu kuweka taratibu hizi kwa mujibu wa rasimu ya kanuni ili tusaidie tufike pahala tuondoshe migogoro mingi ambayo inajitokeza. Tumekuwa na migogoro mingi sana na Hata mkituletea sisi watu wa ardhi inakuwa migumu sana kwetu sisi. Eneo halijapimwa, halijawahi kutolewa hati. Sisi hatulijui hilo eneo, liko ndani huko. Sisi hatuna ubingwa wa kusema hili eneo hili la mtu fulani. Watu wamepeana na kutoka wazee wao, mababu zao, bibi zao. Si rahisi kwa sisi kuweza kuthibitisha eneo hili ni la nani. Sasa tunajaribu kuweka taratibu ili wakati wa uhaulishaji isituzonge sana. Na kwa taratibu hizi tunawaomba sana sana wenzetu, watu muhimu sana kwetu, masheha, tushirikiane zaidi. Tunashirikiana sana, lakini tushirikiane zaidi ili kufika pahala sasa tuweze kusaidia katika upatikanaji wa haki. Na nchi yetu hii sasa hivi wote tunaifahamu, hadaa zimekuwa nyingi kupita kiasi. Watu wazima kabisa, mtu mzima kabisa anakula kiapo. Moja ya mifano ambayo tunaitumia sana hivi karibuni, waziri wetu alipata kujiwa na watu wawili, wote watu wazima kabisa, umri umesogea sana, watu ambao kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Sasa eneo ni moja, lakini wote wawili wako tayari kuapa, wapewe msahafu waape, kila mmoja anasema eneo hili ni langu. Ningependa nilizungumze kabisa. Tumekuwa na changamoto kubwa katika maeneo ya uwekezaji. Wapo wengi hapa wanaohusiana na mambo haya, kwa hivyo nadhani ni pahala muafaka. Maeneo ya uwekezaji tumekuwa na changamoto kubwa. Maeneo yetu yamekuwa yakifanyiwa biashara zaidi kuliko ile azma ya kuendelezwa. Mtu anapewa mkataba wa ukodishwaji kwa maana ya lease, anakaa miaka 5, 10, anatafuta mteja tu. Yeye kaahidi kwamba mimi nataka eneo hili nikodishwe ili nijenge hoteli ya nyota 5. Lakini anakaa miaka 10, kumbe hana azma ya kujenga hoteli ya nyota 5 kama alivyoiambia serikali. Anatafuta mteja. Akimpata anamuuzia. Na anayeuziwa naye anapeleka mradi pale, nataka kujenga hoteli ya nyota 5. Naye kumbe hataki kujenga hoteli ya nyota 5. Naye anataka kuuza kwa mtu mwingine. Kwa hivyo ardhi yetu sasa inafanywa biashara za aina hiyo, ambayo sio lengo. Lengo tumeingia kwenye uwekezaji, tujenge maeneo hayo kwa vivutio mbalimbali vya uwekezaji, ikiwa ni mahoteli, ikiwa ni viwanda, ikiwa ni real estate, majumba haya kuishi, ili kwanza mji wetu ukae vizuri, lakini pia tupate kodi, wananchi wapate ajira na faida nyingine mbalimbali. Wananchi wapeleke mazao yao wauze katika miradi hiyo inayojengwa ya hoteli na kadhalika. Kwa hivyo kuna faida nyingi ambazo serikali inategemea baada ya kuja na sera hii ya uwekezaji. Sasa tunajaribu kuzuia suala hilo, na sheria iko wazi, ingawa kwa muda sasa hatujaisimamia vizuri. Sheria inachoelekeza kwamba maeneo haya ambayo yametolewa mikataba ya ukodishwaji hayawezi kuhaulishwa kwenda kwa mtu mwingine kama kwanza maeneo hayo hayajaendelezwa kama vile ilivyokubaliwa na mamlaka ya uwekezaji kwa maana ya ZIPA. Hawa wawekezaji wetu wengi wanakwenda ZIPA, wanapeleka miradi yao kwamba huu ndio mradi wangu mimi, nataka kujenga hoteli nyota 5, nataka kujenga nyumba kwa ajili ya kuziuza kwa wananchi. Kwa hivyo mradi wake ule unakwenda unathibitishwa. Baada ya kuthibitishwa, anatakiwa autekeleze ule mradi kama ilivyokubaliwa na ZIPA. Lakini wengi hawafanyi hivyo. Baadaye unashtuka kwamba mtu anataka sasa kuuza ile eneo. Sasa sheria inazuia, inasema kwanza endeleza kama mlivyokubaliana na ZIPA, alafu ndo uuze. Wengine ardhi yetu hii wanaichukulia mikopo, wanaweka mortgage kwenye mabenki, haendelezi, anaitumia ile kama biashara tu apate pesa. Sasa hayo yote yako vizuri kwenye sheria. Ukienda kwenye kifungu cha 47 cha sheria yetu ya umiliki wa ardhi ya mwaka 92 iko vizuri kabisa kwamba huwezi kuuza, huwezi kutoa ukampa mtu mwingine kwa njia yoyote Huwezi kuligawanya lile eneo lako ukasema kipande nampa mtu fulani. Huwezi kufanya chochote katika eneo lile cha kubadilisha umiliki mpaka kwanza uliendeleze kama vile ilivyokubaliwa. Kwa hivyo katika suala hili la uhaulishaji tulisema hebu tupeleke na ujumbe huo, kwa maana kwamba sasa sisi ikija kwetu huku Wizara ya Ardhi, sisi haturuhusu jambo hilo. Kwa hivyo wengi hapa tunahusika na masuala haya, ni wadau muhimu sana, wengi ni relevant na suala hili la uhaulishaji. Kwa hivyo tufahamu hiyo dhana. Kama haijafahamika tutauliza, alafu tuifafanue vizuri. Kwa hivyo nilisema pia nitoe ujumbe huo, lakini nimesikia wakati tunajitambulisha, tunashukuru sana, wengi wetu ni wadau ambao tunasaidiana nao sana, na tuliona ni muhimu tukusanyane katika hadhara hii ili tuweze kusaidiana. Sasa wakati tunatengeneza jambo letu hili la kanuni, basi tuhakikishe kwamba tunatoa michango yetu vizuri, na hatimaye tukipitisha kanuni zetu hizi ziwe ni kanuni ambazo zimeakisi mawazo yetu na zile practice zetu, namna tunavyofanya shughuli zetu kama kawaida. Kama kuna changamoto yoyote tuelezane ili tuweze kurekebisha kadri inavyowezekana. Kwa hivyo baada ya maelezo hayo, sasa niwaombe sana sana tutoe mawazo yetu kwa uhuru, kwa kina, na mawazo yote tutayazingatia vizuri, hatutodharau mawazo ya mtu yoyote, tuko tayari kuwasikiliza. Asanteni sana. Sasa semina yetu imefunguliwa rasmi, naomba mwanasheria wetu aweze kutupitisha katika kwa muhtasari tu katika baadhi ya maeneo katika rasimu yetu, alafu tusikilize michango yenu.